Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe na kuweza kuwa mwanafamilia wa ARMONLINETV. Tunaposema kuwa mwanafamilia, tunasema ni wale wote ambao tayari wamesha subscribe kwa kugusa alama nyekundu ya maandishi yaliyoandikwa subscribe yaliyo katika video hii, alafu kisha kugusa alama ya kengele kuweza kupata notification kwa maana ya matukio yote kila tunapokuwa tunaweka video katika platform yetu ambayo ni YouTube channel hii. Leo tumewaletea mada halisi kuhusu masuala ya ndoa baada ya kupitia comment nyingi za watazamaji wangu, wameomba niweze kuwaletea mada kuhusu ndoa. Ndoa ni nini? Tunasema ndoa ni muunganiko wa hiari unaokusudiwa kudumu katika maisha yote. Muunganiko wa hiari unaokusudiwa kuweza kudumu kwa maisha yote ya hao watu walioamua kuungana. Hiyo ndiyo tafsiri ya neno ndoa. Ili kuwe na ndoa tunahitaji kuwa na vitu gani? Kwanza tumesema ni muunganiko wa hiari. Maana yake kuna neno hiari ndani yake, kati ya mwanamke na mwanaume unaokusudiwa kudumu kwa maisha yao yote. Kwa hiyo tunaposema ndoa tunamaanisha muunganiko wa hiari. Mambo gani tunazingatia kabla ya kufunga ndoa? Kwanza lazima kuwe kuna hizo jinsia mbili, yaani ile ke na me, kuwe na mwanaume alafu na mwanamke. Wafunga ndoa hawa wasiwe ni ndugu. Tunaposema ndugu, maharimu. Maharimu ni watu ambao ni ndugu baba, yaani mtu na dada yake hawezi kufunga ndoa. Haiwezi kuitwa ndoa kama itafungwa kati ya mtu na dada yake. Kwa hiyo hata kama mtapendana vipi, kama we ni dada na kaka mliozaliwa tumbo moja, haiwezi ikaitwa ndoa. Jambo lingine kabla ya ndoa tunasema mfungishaji awe na kibali. Ili itwe ndoa lazima mfungishaji wa ndoa awe na kibali cha kuweza kufungisha ndoa. Lakini jambo lingine, wafunga ndoa wote wawili lazima wawepo. Hatuwezi tukasema kuna ndoa hali ya kuwa ndoa ilifungwa mmoja akiwa Dodoma na mwingine akiwa Unguja. Haiwezekani. Wote lazima tuwe Dodoma ama wote lazima tuwe Unguja. Jambo la saba tunasema ni mashahidi wa pande mbili, wa bwana harusi na bibi harusi. Jambo la nane, kusiwe na eda. Kama ni mwanamke asiwe na eda kabla ya kuolewa. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya mambo ambayo ni ya kuzingatiwa kabla ya kufunga ndoa. Kwa mengine mengi tunaomba usubscribe katika YouTube channel yetu inaitwa ARMONLINETV kwa kugusa alama nyekundu ya maandishi iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele ili kuweza kuwa mwanafamilia. Utakuwa unapata taarifa kila video inapowekwa katika YouTube channel yetu. Asante kwa wewe ambaye umekuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Rajabu Ali Phineas. Naomba usisahau kuniandikia kwa ushauri, maoni na mambo mengine mengi. Naomba tuwasiliane kwa namba 0712520678.